Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunataka tupate faida ndogo kutoka kwa Imam Ali ambaye kwamba anasema man istataa an yamnaa nafsahu min arbaa ashya fahuwa khaliq, yule ambaye kwamba ataweza kuzuia nafsi yake kutokamana na vitu vinne, basi atakuwa yuko na tabia nzuri na haitawaimshukia balaa. Akaulizwa Imam Ali, ya amira almuminin, wama hun, akaulizwa kwamba ni yapi hivyo vitu vinne, ewe amira almuminin? Qal, akasema alajala wallujaja walujub wattawani. Alivitaja hivi vitu vinne. Alajala wanasema ni hiya, nayo ni ittikhadhu qararin, ni kuja na uamuzi, au itiyani fi'lin, au kuja na kitendo, duna tadabbur, bila kuwa na fikra, bila kufikiria ni nini ambacho kwamba kitakachofanyika baadaye. Ni ile mtu kuja na uamuzi wa haraka haraka pasi na kufikiria. Ama lujaja, nayo ni hali mbaya sana ambayo kwamba ni mtu kuja na maneno au ittakhadha mawqifan, au kuja na msimamo min almawaqif, miongoni mwa misimamo aina yote ile. Wala yuridu taraju, na wala mtu hataki kurejelea nyuma, yani ile kusarenda, kusema kwamba msimamo huu ambao kwamba nimeuchukua ni mbaya. Hata lau thabata khilafu, hata kama itathibiti kwamba huo msimamo ambao kwamba ameuchukua sio sahihi, bali yeye atabaki na huo msimamo ambao kwamba sio nzuri. Al-ghurur, nukta ya tatu ni al-ghurur, ambaye kwamba al-ghurur ni al-ujub. Nini maana al-ujub? Ni al-ghurur ni kujihadaa, wal-ijabu bidhat, na kupenda kitu ambacho kwamba mtu anachotenda, mtu alichotenda, haithu la yara al-insan, kiasi ambacho kwamba mwanadamu haoni, na waqisa, kiasi ambacho kwamba mtu haoni upungufu ambayo kwamba yuko nayo kupitia hivyo vitendo alivyovitenda vizuri, wa nuqata dhafi, na wala haoni kwamba yuko na udhaifu ambayo kwamba anaumiliki. Au kad yudhakhimu hasanati, au wakati mwingine mtu anatenda mazuri lakini anaifanya kuwa ni kubwa, fi baadhi alahyan, kwa wakati mwingine. Kwa hivyo mtu anaweza ona kwamba mazuri ambayo kwamba nilifanya nastahiki kitu fulani, au mema ambayo kwamba nilifanya nastahiki kitu fulani, au anakuwa ni mwenye kuringa kwa ajili kupitia hivyo vitu. Hiyo ni ujub ambayo kwamba ni makosa. Ya nne ni atawani. Nini maana atawani? Atawani ni taajilu amali alyawm, ni kuchelewesha kazi ambayo kwamba ilikuwa ufanye leo kuifanya kesho, ila ghadin, kesho, yani kuahirisha kitu, wa irjauhu wa taakhiru, na kuichelewesha. Kwa hivyo vitu hivi tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiweke ndani mwa nafsi zetu, na kama uko nayo ndugu yangu Muislam, jaribu sana kujiepusha navo, maana ni miongoni mwa maradhi ya nafsi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.